Familia moja kutoka mtaa wa mabanda wa Kiandutu mjini Thika inadai haki baada ya jamaa yao Patrick Kinyanjui kupata majeraha mabaya ya moto alipokuwa kizuizini katika hospitali ya Thika Level 5. Kinyanjui alikuwa amelazwa katika hospitali hiyo mwezi mmoja uliopita akiwa na matatizo ya tumbo na baadaye kufanyiwa upasuaji uliofanikiwa. Hata hivyo, kushindwa kwake kulipa bili ya hospitali kulisababisha azuiliwe katika kituo hicho na kujipata pabaya hata zaidi.
Ndani ya hospitali ya Thika Level 5, Patrick Kinyanjui anaendelea kupokea matibabu kutokana na upasuaji, ila sasa amelazwa tena baada ya kupata majeraha. Inadaiwa ilikuwa kimakusudi.
Amesomewa hapa kutoka hapa Johero kupanda hivi, amesomwa mpaka hapa, lakini uso tu ndio hajasomwa. Wakati niliongea na hospitali walisema hiyo ni police case, hakuna mambo ingine siku nilijua na sijajua alisomwa ni nani.
Hospitali inasema Patrick aliripotiwa kujaribu kutoroka kwa kupanda uzio, lakini badala ya kuzuiwa, inadaiwa alinaswa na mmoja wa wafanyakazi wa hospitali hiyo. Mtu huyo, kulingana na ripoti, alimwagia tindikali kwenye mwili wake na kumwacha na majeraha ya moto ya kiwango cha pili kuanzia shingoni hadi kiunoni.
Tunaweza taka sheria ichukuliwe juu mtu kuchomewa kwa hospitali na kuwa amekuja na hiyo ugonjwa ya kuchomwa. Alikuwa amekuja na ugonjwa ingine, lakini saizi ako na ugonjwa mara mbili.
Kuchomeka kwake kulipatikanaje na ni nani alimchoma? Hicho ndicho kitu ambacho tunataka kujua.
Kamanda wa polisi eneo la Thika, Lawrence Muchangi, amethibitisha kuwa uchunguzi bado unaendelea.
Uchunguzi imeanza mara moja, kuna officers wamekimbia hapo na uchunguzi inaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana.
Familia hiyo sasa inaiomba serikali ya kaunti pamoja na mashirika ya haki za kibinadamu kuingilia kati, wakisisitiza kwamba mgonjwa yeyote bila kujali hali yake ya kifedha asitendewe ukatili na unyama kama huo. Frederick Mwitiriri, NTV.